Na ni kipimo kipi ambacho kinatumika kumdefine dancer mzuri?
So jinsi gani unaweza kumtambua dancer mzuri ni vile ambavyo una entertain watu. Ujumbe wako unapofikisha vizuri kwa watu, mtu akaenjoy akawa entertained, ina maana wewe ni dancer mzuri. Lakini pia uwe na skills nzuri, uwe na ideas nzuri za kufanya kitu kizuri, hata moves nzuri. Mara nyingi hata mimi najitahidi kuangalia wenzangu wanafanya nini, inakuwaje mpaka wanakuwa huko on the top. So kuwa dancer mzuri, skills, the way unavyokipeleka kitu kwa jamii na mazoezi tu.
Tuna Msami ambaye alitunga Mabawa ilienda viral kwa hapa Bongo. Kuna wapo ambao walitunga Kiduku ilienda viral hapa Bongo. Angel Nyigu so far ana style gani ya pekee ambayo anaweza akajivunia kwamba Angel, I'm proud of this. Nili introduce hii style Tanzania na wa Bongo akaipokea na ikafanya vizuri?
Niseme nina deni kwa watu. Sio kitu kirahisi kama watu wanavyofikiria. Unajua unaweza ukawa dancer mzuri lakini hujui hata kutengeneza choreography kwa ajili ya nyimbo. Unaweza ukawa dancer mzuri sana kuliko hata mwalimu ambaye amekufundisha kucheza choreography. Na pia unaweza ukawa choreographer mzuri lakini usijue kucheza. So kwangu mimi kuacha kazi ambazo nimezifanya ku choreography ama kutengeneza, kufundisha watu, sijawahi kutengeneza style ambayo mimi nika introduce katika jamii. So hilo ni deni ambalo mimi mwenyewe natamani hata kesho nipate hiyo style. Yeah.
Labda tuambie Angel, kwenye video yoyote ile ya Simba kuna kitu gani ambacho umeparticipate ukasema bwana, kwenye video ya Simba unaona style fulani ile ya baba lao labda nini, mimi ndo niliitunga? Video yoyote ile ya Simba au ya msanii yoyote labda kutoka WCB.
Haijatoka mimi labda niseme hivyo. Ambayo hata mimi mwenyewe niliadd kitu fulani, hiyo video bado haijatoka. Lakini hizi nyingine nyingi unakuta mara nyingi mwenyewe anapenda kutengeneza pia style. So anakutana tu na madensa wachache kwa sababu unajua tena kukutana na madensa wengi tena afu mkiwa mnatengeneza mnakuwa kama mnapoteza muda kwanza. So anakutana na dancers wachache labda kina Moze, kina Bajuni, au labda anaweza kaita madensa wengine wakatengeneza kitu kizuri. Lakini mara nyingi vinakuwaga vimebezi sana katika video ambazo mimi nimetokea ni zimebezi sana kwa wanaume sana sana. So sisi wanawake tunakuwa kama tunaadiwa tu kuongeza tu vichombwezo chombwezo, udambu udambu.
Chombweza chombweza, udambu udambu.
Lakini hiyo kuna video ambayo tumefanya haijatoka nafikiri. Hiyo kidogo hata mwenyewe niliweka kitu. Yeah.
Okay, Angel, mimi mara nyingi nimekuwa nikifuatilia video zako sana na Instagram page yako nimefuatilia sana. Kuna vitu vingi, kuna dancing style nyingi sana. Ila moja kati ya dancing style ambazo mimi binafsi zinanipaga shida na watu wengi, niseme wanaume, zinawapaga shida ni yale mamiuno, yale mamiuno yale. Hivi Angel Nyigu, yale mamiuno yale, impact yake inakuwaje? Tafsiri yake kwa Watanzania inakuwaje? Tafsiri yake kwa watu ambao wanakufahamu inakuwaje?
Miuno kwanza, miuno kama ni aina ya kucheza. Sometimes unaenda kwenye video inataka miuno. Kwa tutolee mfano labda ile nyimbo ya moto. Ile nyimbo unaonaje wewe? Si imetaka miuno. So hiyo iko ni part ya kazi pia. Lakini wanaume wengi, ili kwa sababu mimi mwanamke, mashabiki zangu wengi ni wanaume, wanapenda kuona vitu kama hivi. So ili mimi niweze kupata impression nyingi na kuweza kufanya vitu vyangu vikawa vinaangaliwa na watu wengi, ni kidogo tu kuwachangamsha kwa vitu kama vile. So ndio maana nafanya.
Watu wa karibu wanaokufahamu kama kina mjomba, wakina shangazi, wakina mama mdogo, ba mdogo, hivi zile wakikutana nazo kwenye Instagram ya Angel Nyigu, hivi wanakuambia nini? Yani simu zao zikipigwa inakuwaje?
Of course kama wazazi lazima wakuonye, kwa sababu mimi wazazi wangu wameshanikubali kwamba, au labda sema familia yangu imeshakubali bwana mtoto wetu anafanya kitu fulani, mwache afanye, ndo ni sawa. Lakini kama nimetoka nje ya maadili lazima niambie bwana hapo ulivaa nguo fulani haijakaa sawa hapo, weka vizuri. Lakini familia yangu kwa ukubwa haipo sana kwenye social media. Lakini nina dadangu ambaye yeye sio, ni wa kisasa kidogo, lakini ni anajielewa, ana heshima zake. So kama ni kitu kibaya ananiambia, ni kitu kizuri ananisupport. So hivyo.
Sasa bwana Angel, sasa hivi tuko katika msimu wa Valentine. Tunaelekea kwenye msimu wa Valentine, msimu wa mapenzi, msimu wa mahaba, msimu wa wapendanao. Sisi kauli mbiu yetu Wasafi Media ni makopakopa mujarabu. Tunaelekea katika msimu wa makopakopa mujarabu, msimu wa Valentine. Who is your Valentine, Angel?
Private.
Atuambie tu, labda kama anatokea WCB pale pale.
Hamna atokee WCB. Ni mtu tu ambaye hata hahusiani na dancing, hahusiani na music, hahusiani na industry kabisa, ila yupo.
Basi tuambie basi, hata tutajie hata jina lake.
Yeye amependa tu kuwa private kwa sababu bado kidogo tupo kwenye, si nisemaje?
Kipindi cha mpito,
So mpito. Ndo kwanza tunaanza yani. So bado bado kwanza.
penzi jipya, penzi tamu.
Ndio.
Poa, basi mpe ujumbe basi, usimtaje jina sawa, it's okay. Basi mpe ujumbe kumwambia bwana, mimi bwana katika msimu wa makopakopa mujarabu nakwambia 1 2 3, mpe ujumbe basi.
Aya, katika huu msimu wa makopakopa mjarabu. Tuheshimiane tu. Tuheshimiane na Mwenyezi Mungu atuongoze tuweze kufika vile tuli aim yani, tufike pale tulipo aim ya.
Hivi asikii hivyo pale anapokuona labda unabambiwa vile,
Anaelewa.
naelewa.
Si ni kazi, mimi nipo kazini. Kwani pale nimevua nguo? Sasa nipo kazini, mimi naingiza hela. Sometimes na yeye anakwama. Na mimi najisaidia mwenyewe.
Wewe unampush.
Kusema nimpushi mimi nisiongope. Sijai kumsaidia mwanaume hapa.
Lakini akikwama unaweza kumsaidia mwanaume wako.
Ya, kama ninacho kwa nini simsaidie? Hata wewe nakusaidia.
Haya, poa. Mimi nataka leo tukaangalie skills za Angel Nyigu kidogo, tuone namna ambavyo anaweza akadance, namna ambavyo anaweza akafanya mambo yake, namna ambavyo anaweza akajidai, na ile miuno ambayo tunaionaga kwenye Instagram ikipandishwa na kushushwa, ikipandishwa na kushushwa, tuweze tukaiona leo kidogo. Hapo bwana, vile Mchaga OG.